Kwani hiyo ndio maji mnakunywa?
Wacha tukunywe maji bwana, sasa nasikia kiu.
Ai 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 ai.
Nataka nichote maji kidogo tukunywe. Kwani unafikiri hapa kuna maji gani ingine tunakunywanga kwa hii kijiji?
Hebu angalia hiyo maji bwana, mpaka majura iko ndani bwana.
Hii maji ndio tumekuwa tukikunywa zaidi ya miaka 3 hii.
Hii ni chunga.
Hii maji ndio mnakunywa hata ploti yetu huko mahali tunakaa. Hii ndio maji mnakunywanga hii. Acha nikuonyeshe. Hata nikwambia biashara mzuri unaweza anzisha kabisa ni biashara ya maji. Ndio nikuonyeshe mahali maji inatoka mahali mnakunywa kwa ploti yenu. Maana hapa pia kuna kamsitu kidogo hivi. Hii ni natural forest. Hapa ndio hii natural river source spring.
Naona hata hii vitu inakaa ndizi, hii inaitwaje?
Hii ni mandisi mwitu, mandisi ya misituni hii.
Hiyo ndio inatoa maji.
Hii ndio zile elephant zinakulanga hivi.
Wangeweka hata mianzi ndio ingetoa maji.
Naona hapa pia kwa kuna makoko na hivi. Coconut za ndizi zinaonekana kama hivi. Ile protein sasa ile maji mnakunywanga inatokanga hapa hivi.
Na kuna mahali kuna treated, wana treat mahali hiyo maji.
Unaona hapa hivi? Treatment hakuna hata ya treatment. Hii ni natural mineral water bwana. Naona natural river spring hapa inatokanga hapa hivi. Hii ni ka stream. Hata kuna mkebe ingine. Sasa hii unakunywanga natural tu. Hii ni maji safi, hii ndio huwa tunakunywa. Sasa niweke kidogo nikunywe. Maji nikunywe hivi. Hii ndio maji tunakunywanga bwana.
So wangeweka hata chlorine.
Sasa hii nilikwambia biashara mzuri unaweza fanya ni kuuza maji. Hii ukichazanga hii mtungi hii hata hakuna haja ya chlorine. Hii ni maji ni safi kabisa. Unatafuta machokora wanakuokotea chupa na kuja unajaza maji unaenda kuuza.
Una seal una seal tu pole pole.
Naona hii ni maji safi hii. Una seal tu. Unaweka hivi.
Na unauza tu 20 20.
Unauza kama 20 20 kwa bei ya kutupia. Na biashara inasonga. Si mambo ya kufungua police station. Police station utashikwa, si unasikia jamaa ya Cheboroi. Cheboroi police station alishikwa pata aniambie biashara kama entrepreneur anaweza anzisha biashara gani kwa maisha imsaidie.
Tapata mwingine ataanza kufungua yake sasa prison.
Kama ya kuuza maji. Sasa baadaye mwingine utapata ameanza kufungua prison tena. Hataki kusikia maneno kama hiyo. Sasa hata biashara ya kuuza maji. Unaonyesha mahali kuna mtu.